Misungwi oye! Mwadera bamayo na bababa. Bababa na bamayi minza ing'washi. Mlemola. Kukayamola. Haya, kama kuna Wajita hapa kampiro wa Chasugu. Mwaongera barijaika. Kama kuna Wakurya mang'ana mbuya. Kama kuna Wamasai subai. Kama kuna Wazanaki amang'ana mazomu. Kama kuna Wagogo mbukweni. Kama kuna Wachaga shimboni mai shimboni shavo. Kama kuna Wapare urewedi. Kama kuna Wahehe kamwene. Kama kuna Wanyakyusa ugonere mnyampara. Kama kuna Wahaya shumaramo waitu mwagira mayo. Kama kuna Wajaruo yaore angima wochimadara. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wananchi wa Misungwi, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Napenda niwapongeze sana wananchi wa Misungwi kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi leo. Kwa kweli Misungwi wengine wanasema ni tsunami. Hongereni sana na Mungu awabariki sana, kwa sababu kila mahali watu wamejaa. Ukienda kwenye miti huku bokoraga mwaba mnu, oloja geke bamnu paba mnu, olojo gontogo kwa matunda pyaba mnu balikopa. Ukienda kushoto watu, yani kila mahali watu wamejaa. Jamani, Misungwi kweli mmefunika, hongereni sana. Mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Ndugu zangu wananchi wa Misungwi, nimekuja kuwaombeni kura. Nataka niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwangu mimi huwa ni kazi tu. Wangapi watanipa kura hapa Misungwi? Wakosha, hongereni sana. Ndugu zangu, mimi nataka niwaeleze kwanza. Misungwi hii kwa bahati nzuri mimi naifahamu sana. Ninaifahamu kwa sababu na mimi naweza nikasema ni mwenyeji wa Misungwi. Bibi yake na baba yangu ambaye ni mama yake na babu yangu amezikwa kwenye kijiji cha Ng'ombe, anaitwa kwa mwana Bobanta. Shangazi yangu amezikwa pale pale kwenye kijiji cha Ng'ombe. Babu yangu amefundisha kwenye kigango cha Nyasubi. Babu yangu mwingine alikuwa anaitwa Ng'ombe Ulaya. Mwingine alikuwa anaitwa Seba. Kwa hiyo mimi hapa najua niko nyumbani. Sijui nibadilishe niombe ubunge, niache uraisi. Mnaonaje niombe ubunge niache kugombea uraisi? Wangapi wanataka niombe ubunge hapa niache kugombea uraisi? Aena hoya haya kwa sahani yangu. Lakini pia hata mke wangu nimeoa katika wilaya hii ya Misungwi pale Nguge kwa mzee Kidaso. Na ndio maana nilitaka niuache urais nigombee ubunge. Sasa kwa sababu mmenikatalia, wangapi wanataka nigombee urais? Misungwi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninapozungumza Misungwi ninaifahamu tangu ilipokuwa, ninaifahamu kweli kweli. Misungwi hii katika siku za nyuma haikuwa hivi. Hapakuwa na benki hata ya CRDB, hapakuwa hata na vituo vya sheri, hapakuwa hata na barabara za lami, hata simu mitandao Hapa haikuwepo siku za nyuma. Arololea kongwero mno, I love you, I miss you, anakujibu hapo hapo. Kwa hiyo Misungwi imebadilika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Misungwi, ndio maana pointi yangu ninataka nianze na hiyo. Pasije pakatokea mtu akaanza kuzungumza kwamba katika miaka yote 54 hakuna chochote kilichofanywa Misungwi. Ukimuona mtu anazungumza hiyo, ujue hajui alikotoka, hajui alipo na hajui anapokwenda. Kwa hiyo mumpuuze na mumweke pembeni. Kwa mtu anayeifahamu Misungwi, kwa mtu anayeifahamu wilaya hii, imetoka mbali, tumefika mbali na tutakwenda mbali. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Misungwi, Misungwi nitaibeba kwa nguvu zangu zote nitakapochaguliwa kuwa rais. Na nataka niwahakikishie sitawaangusha. Na mimi nina uhakika na ninyi hamtaniangusha. Na ndiyo maana ninawaomba wote ndugu zangu wananchi wa Misungwi, bila kubagua makabila yenu, bila kubagua dini zenu, bila hata kubagua vyama vyenu, siku ya tarehe 25 itakapofika, mkanipigie kura nyingi za kutosha, nikawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mkampigie Kitwanga akatwange maendeleo kwa ajili ya jimbo hili la Misungwi kwa nguvu zote. Lakini pia mkawapigie madiwani wakaweze kushinda na kusimamia kero zilizopo katika wilaya hii. Ukipenda kufuli, penda na funguo zake tatu. Na funguo zake ni Magufuli, mbunge Kitwanga pamoja na madiwani. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, changamoto bado zipo, lakini sio kwamba hatuzijui. Tunaanza kuzishughulikia kwa nguvu kubwa. Na mimi mwenzenu nimeamua kuomba urais, si kwa majaribio. Nataka nikafanye kazi kweli kweli, na nitafanya kazi usiku na mchana. Ninafahamu ndugu zangu wa Misungwi, mlinifahamu mimi kama waziri wa ujenzi. Nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 15, lakini nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Katika nafasi zangu zote mbalimbali nilizozifanya katika serikali hii, sikuwaangusha.